Aliswalisha salatu alfajiri akasoma sura ndefu. Aliposoma sura ndefu siku hiyo bwana tajiri ameswali naye. Kimalizika swala, aambia mbona usoma sura ndefu hivi? Kama ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume kwamba salatu alfajiri tuirefushe kidogo. Akamwambia maana kwamba kama ulisoma qul huwallahu haingelisihi. Akamwambia sija kwambia kwamba haingelisihi, na kwambia tu alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba katika salatu alfajiri tusome kidogo turefushe. Akamwambia basi mimi nakwambia kutokea kesho mimi nitakuwa nikija siku hizi alfajiri. Aja kufanya nini? Aja kumonita tu, hakuja kusali alfajiri kwamba ataka kusali alfajiri, ataka kumwona yule imamu amefuata ile oda ya mwenye senti au hakufuata. Yule akamwambia nafikiri mimi nitafuata maneno ya Mtume kuliko kufuata maneno yako. Akamwambia basi kwenda kamfuate Mtume akupe mshahara. Angalia kibri mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu akimpa nafasi asema nini? Yule akamwambia hakuna shida, Ar-Razzaq huwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Razzaq. Mimi nishakwambia ukweli wa mambo vile alivyo, wala sitobadilisha msimamo wangu, na wewe nenda zako na mshahara wako, mimi Mungu ndiye atanipa riziki. Na nakuaga kutokea leo na kuatia, hii si nyumba ya Mwenyezi Mungu tena, nyumba yako. Maana waihukumu vile unavyotaka wewe. Yule bwana akatoka na huzuni zake kama binadamu yoyote ambaye atafanyiwa mambo kama hayo. Akitoka nje, kuna bwana alikuwa akisikia ile hiwari na ubena yake na yule bwana, alikuwa akisikiliza tu, hakutia lake. Naye Mungu amempa nafasi kumshinda yule alikuwa akisema maneno yale. Yule akamwambia, bwana usihuzunike, mimi ni khariji jamia, mimi nimetoka university, nimesoma, nina bachelor katika Islamic Studies, na nina msikiti wangu nilikuwa natafuta imamu mwenye msimamo kama huo wako. Ye hukupa ngapi huyu bwana? Akamweleza, akamwambia atakupa double yake. Allahu akbar. Naona mtu akiata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuonesha pale pale. Yule bwana tajiri na jauri zake alimwambia yule, nenda kwa mtume akupe mshahara. Akitoka nje, gari yatoka inapotoka huko, ilimchukua yeye na mwanawe na mjukuu wake wote, hapo hapo on the spot, wote wakafa. Yule akasema mimi sikumwapiza kwa sababu mimi nilimwambia wewe nenda na yako, lakini yeye mwenyewe alizungumza lugha ya kibri kumwambia yule maskini nenda kwa mtume, yaani kwamba hapa ni kufru. Ukimwambia mtu amekwambia hivi ndivyo alivyofundisha mtume, ukamwambia yule mtu wewe na mtume wako nendeni zenu, ni kwamba wewe pia ushatoka katika mila ya Kiislamu. Ndivyo ilivyo. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Aya za Mwenyezi Mungu na mtume wake hazifanyiwi istihza. Kwa hivyo mtu akifanya istihzai mambo hayo huwa amejiandaa kwenda pabaya sana, lakini ndivyo kulivyo.